Kwa opinion yangu nafikiri Azam wameweka heshima ya nchi mahala pazuri.
Yeah.
Of course hawakucheza vizuri, lakini hawakupoteza mchezo. At least kuna ndoto bado wako nayo kwenye vitanda vyao wakilala leo kwa safari yao ya Misri. Ni tofauti unapokwenda away ukiwa umepoteza goli mbili tatu na ukienda away ukiwa haujaruhusu wavu wako. Kitu cha kushukuru kwao ni kwamba hawakuruhusu bao kufungwa. Sasa bao halikufungwa ni kwa sababu ya ubora safu yao ulinzi au ni kwa sababu ya ubutu wa safu ya ushambuliaji ya Pyramids? Inabakia kuwa swali ambalo George Lwandamina inabidi ajiulize. Nilikuwa naangalia hii mechi mpaka dakika ya 80. Nikamwambia Ahmed, yani ingekuwa ni kwenye ngumi, pengine George alibidi atupe taulo na mbele refari inatosha, sasa vijana hao wapumzike. Azam walishakata pumzi kabisa, walikuwa wanacheza hii mechi na hakuna mpango unaoweza kufanya kazi kwenye mwili wa mchezaji ambaye amechoka. Walikuwa wamechoka, intensity ikashuka, 50-50 balls nyingi wakawa wanashinda Pyramids, wakawa wanapiga pasi kwenye 18 pale Pyramids, hawana wasiwasi wowote, hakuna pressing yoyote. Dakika ya 15 za mwisho Azam walikuwa tayari wako nje ya mchezo. Kwa hiyo ni mechi ambayo Lwandamina saizi nyumbani akiingia, bila shaka ataanza na neno pole kwa wachezaji wake kabla hata kuzungumza lolote. Wameteseka mno kwenye mchezo wa leo, wameteseka sana. Pyramids wali dominate game kwa asilimia kubwa sana sana, na kama shabiki wa soka, although pengine ni shabiki wa Azam FC, kwa game ilivyokuwa inakwenda, pengine ulikuwa unahitaji goli lifungwe kwenye mchezo huu. Hilo goli kila ukitazama unahisi inabidi likadumbukia kwenye wavu wa Azam FC.
Na.
Kwa hiyo kwa shabiki ambaye alikuwa neutral leo, pengine atakuwa anawalaumu sana Pyramids kwamba mmenipa dakika 90 za kuenjoy football lakini sijaenjoy magoli. Kwa nini hamkufunga kwenye hii mechi? Chances zilikuwa nyingi, mnaingia hadi kwenye sita, mnapiga pasi, hamkuwa wakatili. Anaweza akawalaumu Pyramids kwa engo hiyo. Lakini kwa Azam hii sio performance ambayo unajiandaa nayo kwa ajili ya Confederation Cup, hasa kwenye hatua za mbele hizo. Yako mengi sana ya kurekebisha, kuanzia kwenye fitness ya timu hadi kuja kwenye upande wa tactics. Kipindi cha kwanza nilihisi labda wachezaji wana uoga na Pyramids, wana hofu. Second half nikaja kuona kitu kingine, fitness ikawa imedrop kabisa.
Shuka sana chini.
Wachezaji wakawa wanacheza wako kwa ile Charles Manyama alikuwa anakimbizwa, yani anageuka hapa, hata ile reaction yake body haitaki, yani haimwambii kile ambacho anakiwaza.
Lakini anajisahau.
Nikasema pengine hii timu labda walifanya mazoezi mengi magumu kujiandaa na hii mechi, kwa hiyo wachezaji walijikuta miili imechoka sana kukabiliana na kasi ya Pyramids. Na tukiwa kweli Ahmed, kwa ambao wanafuatilia Pyramids wamecheza vizuri leo, lakini sio katika pesi yao ya
Yeah.
Ya.
100%. Lazima tuwe wa kweli, sio katika kasi ya Pyramids wakiwa wana search jambo wanakuwa nayo. Leo walikuwa comfortable, walikuwa wanaonyesha Azam FC ubora wao wa kumiliki mchezo. Sisi ni mamasta wa kupata possession na wakakamata mchezo kwa asilimia kubwa sana. Yes, tusubiri kuona labda kule Cairo unaweza katokea mambo tofauti, kwa sababu ni football na yote inawezekana. Lakini nafikiri kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa Azam FC kwenye mchezo wa marudiano.
Kuna kazi kubwa ya kufanya kwa Azam FC kwenye mchezo wa marudiano. Alijaribu kufanya mabadiliko kocha George Lwandamina.
Yaani mimi binafsi sikuweza kuelewa ile plani yake ilikuwa inamaanisha nini, kwa sababu unapoingiza watu kama kina Ismail Aziz, maana yake unataka timu iende kutumia counter attack, watu ambao wana mbio, wanaweza kukimbia, na ukaenda kwa namba idadi ya walinzi au viungo timu pinzani, hasa ukiwa kutoka kwenye kushambuliwa, ndio mantiki yake. Lakini ukiangalia timu wakati wote ilikuwa iko nyuma, inakaa nyuma, timu ikipata mpira haitaki kupiga mpira mbele, wanapiga pasi fupi, na hata wakianza kumove maana yake mpira haifiki kwa wakati. Kwa hiyo unakuta ile kile ambacho ilikuwa pengine hata kuweza kupata kwa sababu kile Ismail Aziz ikawa kinakosekana. Sehemu kubwa ambacho tunakiona ni kukosekana kwa utulivu, lakini wakati mwingi kwenda kujaribu kuziba mianya hasa kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo mimi nafikiria plani zote baada ya kuanza mechi zilihama kutoka kwenye kushambulia na baadaye wakaamua tu pengine kuto kuruhusu goli, wakiamini kwamba kuna makosa ambayo walishindwa kuyafanyia kazi, kwa watakiwa waende wakafanye kazi na pengine mechi ya marudiano iweze kwenda kwa bora. Kwa lakini kwa upande wa leo hii nafikiri hata kama kuzifanya kidogo, alipoingia Lyanga uliona kitu, lakini alikuwa anakimbia pembeni, anafika kwenye mwisho wa mstari, ukiangalia ndani umuoni mtu hata mmoja. Kwa hiyo inakuwa tena bidi tena apige tena pass, back pass au tena nyuma tena. Kwa hiyo ni kama vile unafanya kazi ambayo sio na faida. Kwa hiyo kwa binafsi yangu leo hii katika maeneo yote kulikuwa kuna Kukosekana connection kati ya eneo la ulinzi, eneo la kiungo cha ukabaji, ushambuliaji, na kuna wakati ulikuwa unamuona Idris Mbombo alikuwa analalamika sana kwa maana kwamba anataka timu iweze kusogea, lakini mazingira ya mchezo, kasi ya mchezo, pressing ambayo alikuwa anafanya Pyramids, wachezaji wa Azam ilikuwa haiwaruhusu kuweza kusogea. Ni mara ngapi leo unaweza kuona mtu kama Wadada akiwa amepanda kwenda kupiga cross au watu kama hamna, hajaonekana. Unaona watu kama kina Charles Vyama muda mwingi alikuwa yuko sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo ni mechi ambayo walikuwa wamezidiwa aidha kwenye mbinu walikuwa wamezidiwa, lakini pia tumezungumza hapa hata ile fitness na ile hali ya kutaka kujituma ilikuwa iko chini. Kwa hiyo kwa matokeo yake nafikiri kwa kile ambacho wamekionyesha na matokeo ambayo wameweza kuyapata, nafikiri wamejitahidi.